Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo hususan kwenye swala la usajili. Young Africans majira saa 11 wamepindua meza kibabe, wameenda kumchukua mchezaji sehemu ambapo wao uzanii wanaweza kumchukua na wamemtambulisha wao. Mimi taarifa naiona kwa mara ya kwanza nilistuka sana, nikasema au ni AI. Nimeona engineer ameshikilia vile vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukastuka kuhusiana na Selemani Mwalimu kuwa ni mwana Jangwani tena sio mwana Msimbazi. Tuko na Dossa Dos Santos, Dossa Traore, tunakuja kuzungumza mengi ya kimichezo. Ni furaha ya namna gani aliyokuwa nayo kwa siku ya leo kumwona mwalimu yule striker la Simba kutimkia viunga vyake vya Jangwani. Kwema?
Kwema. Mambo vipi Bushiri?
Mambo ni bulbul.
Aisee, karibu sana.
Tulia.
Hali ya hewa imechafuka.
Furaha.
Hali ya hewa imechafuka.
Furaha Dossa.
100%.
Unakwenda kumchukua mchezaji kambini.
100%. 100%.
Dossa, subiri. Hivi ulivyoiona taarifa, mimi nilijua AI. Wewe mwenzangu ulitafsiri vipi?
Unajua taarifa hii imetoka mida ambayo watu wengi wamelala. Mida ambayo mimi nafanya ibada kama Mungu alivyoniamrisha, ndiyo taarifa hii inatoka. Inawezekana hata yule admini wa Yanga aliyopewa taarifa kwenda kuipandisha alikuwa ameacha kuswali. Akaona inawezekana ile jambo kwake ni kubwa zaidi, ngoja aliposti alafu endelee kufanya mambo yake. Lakini moja ya taarifa ambazo imemshangaza kila Mtanzania, imemshangaza kila mdau wa mpira, ni taarifa ya Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda kucheza Yanga. Na hili jambo halijaja kwa bahati mbaya, isipokuwa sisi wa Tanzania tuna mambo ya kupuuza, tuna mambo ya kudharau. Shabani, kuna siku afisa habari wa Yanga aliwahi kusema kuna mchezaji wetu yupo kwao anafanya mazoezi. Aliwahi kusema mchezaji wetu anafanya mazoezi kwao, itafika muda atakuja. Sele kaja ajaja?
Amekuja. Na mnatamba naye.
Wamelia wajalia.
Sasa lakini kinachouma ni kitu kimoja. Mchezaji ametambulishwa, alafu anakuja kutambulishwa tena upande wa pili. Hii imekaaje lakini?
Unajua Bushiri, lazima tukubali. Structure ya Yanga na structure ya Simba tofauti. Hilo tu tukubali. Mimi siamini kwamba Simba hawana pesa, siamini. Mimi siamini kwamba Mangungu sio kiongozi mwadilifu, siamini. Na mimi pia naamini moja ya mtu mwenye pesa kwenye nchi hii ni Mohamed Dewji. Lakini structure ya Simba ina matatizo, ina shida. Nyinyi waandishi mnajua kuna sehemu mlikatazwa msifanye mambo fulani. Au niseme kama kule Ngorongoro mliambiwa msifanye mambo fulani.
Alikuambiwa.
Mimi kifua cha kusema ninacho Bushiri. Hamjakatazwa?
Hamjakatazwa.
Hamjakatazwa? Na kuonea huruma watu watapokea simu zako. Mmekatazwa kule kwamba kwa sababu yule hajafanya hivi na nyinyi msifanye hivi. Na nyinyi kweli mkaacha uadilifu mkaona
Mbona tulifanya hivi
Kwa hiyo changamoto ya Simba sio pesa. Changamoto ya Simba ipo katika structure ya uongozi. Structure ya bodi inasema, structure ya wanachama inasema, na structure ya mwekezaji inafanyaje? Inasema. Hauwezi ukaendelea. Na hili ndio jambo ambalo linairudisha nyuma Simba, linafifisha maendeleo ya Simba, linaleta mgogoro ndani ya Simba. Ni jambo hili. Juzi tu hapa amekuja kutuonyesha kwamba moja ya simu ambayo structure yake ni mbovu ni Simba. Mwenyekiti kasema hivi, mwenyekiti wa bodi kaja kasema hivi. Na juzi tena tumekuona mwenye mamlaka ya timu ya wanachama hakupewa nafasi hata ya kusema jambo. Pale pale nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda. Mwenyekiti anaulizwa kuhusu usajili anasema mimi sielewi chochote, ulizeni walosema. Unataka kusemaje? Kwa hiyo changamoto ya Simba sio pesa. Changamoto ya Simba mwingiliano wa uongozi wa kimamlaka. Ili jambo litawamaliza sana Simba. Litatafifisha matumaini ya Simba kufanya vizuri msimu ujao. Lakini pia litakwenda kutengeneza mgogoro ndani ya Simba Sports Club. Na mimi ninavyowafahamu mashabiki wa Simba sio watu waungwana. Wanaenda kukinukisha.
Mashabiki wa Simba sio waungwana tena.
Wanaenda kukinukisha.
Pengine hili ni pigo kubwa sana Dossa, unaamini hivyo?
Kwa mchezaji? Yes, lazima ukubali.
Lazima ukubali ndani ya timu ni pigo. Timu ya Simba msimu uliopitwa mshambuliaji pekee ambao alikuwa anamtegemea ni Selemani Mwalimu. Na ndio mchezaji ambaye pekee aliongoza kwa magoli ndani ya Simba Sports Club. Anaondoka mchezaji kama huyo, kwa nini usilalamike? Anaondoka mchezaji kama huyo, kwa nini usiumie? Kwa nini usihuzunike? Hivi leo ni nani mwana Simba atatoka mbele atasema Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida? Ni nani atakayetoka mbele atakayemwaminisha mtu kwamba Selemani Mwalimu alikuwa ni mchezaji anatokea benchi? Nani? Bushiri, Simba inaangamia.
Vipi kwa upande wa mchezaji? Maana yeye mwenyewe alikiri kwamba wana Simba wamenisubiri narudi na kuja kuitumikia Simba, lakini ametambulishwa na Young Africans. Haimuathiri kidogo kutokana na career yake ya mpira?
Ni professional player. Amecheza na mabingwa wa Afrika Wydad Casablanca. Amecheza kwenye ile club. Na ndio mchezaji pekee kwenye nchi hii ambaye amepata nafasi ya kucheza mashindano ya FIFA World Cup.
FIFA Club World Cup.
Yes, experience ya kutosha hiyo. Kwa kelele hizi za Yanga na Simba haziwezi kumsumbua. Ametoka Simba kwenye influencer kubwa, ameenda Yanga kwenye influencer kubwa. Lakini ametoka klabu yenye migogoro anaenda klabu yenye utulivu. Mimi labda uniulize impact ya Selemani Mwalimu ndani ya Simba ndani ya Yanga itakuwaje? Hilo ndio naweza nikaenda naye tofauti.
Kwa nafasi anayocheza Selemani Mwalimu kuna wachezaji
Hapo ndo kuna changamoto. Na mimi nasema Yanga inawezekana hawakumsajili Selemani Mwalimu kwa ajili ya kuja kuwasaidia peke yake.
Lingine ni lipi sasa?
Yanga wamekuja kumsajili Selemani Mwalimu kwa ajili ya kwenda kuwadhoofisha Simba, kwa sababu ili umdhoofishe mpinzani wako, moja, uwe na silaha zaidi yake, ama uende ukachukue silaha nyumbani kwake.
Anayoitegemea.
Sasa msimu uliopita Simba kwa mtegemea kwenye eneo la ushambuliaji.
Namba 9 alikuwa anategemea Mwalimu. Yuko Dumbia, lakini msimu huu. Dumbia kurithi mikoba ya Selemani Mwalimu pale Simba.
Dumbia anaenda kubebeshwa gunia la msumari. Dumbia anaenda kubebeshwa ugali wa moto kwenye backup ya nani ya Dumbia ni ipi? Sasa kwa nini sisema anaenda kubebeshwa nani? Mwangosi yupo Simba? Yupo. Yaani soka la Tanzania linaangamia bure kwa sababu ya watu wawili watatu tu. Sababu anguko la Simba ni anguko la kinchi, Bushiri.
Kwa nini useme la kinchi sasa?
Yes. Sisi Yanga yetu tunajua kwamba tukitafuta mtetezi wetu kwenye mashindano ya CAF Champions League, kipaumbele tunamweka Simba. Ndio timu iliyofanya vizuri zaidi kwenye ukanda huu. Na ndio timu ambayo binafsi naiona inashikilia hatima ya vilabu vingine kwenye mashindano ya CAF Champions League. Lakini timu ile ile ambayo sisi tunaitegemea ikatuwakilisha vizuri, ndio ile ile inakwenda kujiangusha yenyewe. Unategemea nini? Yanga inatafuta ufalme kwenye klabu bingwa. Yanga sio mtawala klabu bingwa. Yanga ukimuuliza ni mwaka gani mara ya mwisho lini kuingia robo, atakwambia zaidi ya miaka 4. Simba atakwambia msimu umalizika imetolewa makundi, msimu uliotoka umecheza finali ya Afrika.
Msimu mwingine ameisha robo robo.
Msimu mwingine robo robo CAF Champions League. Unakataje kumpa heshima huyu? Lakini yule ambaye anatubeba, yule ambaye anatusaidia kama nchi kwenye mashindano ya CAF, ndio yule anaanguka, ndio yule anajiangusha mwenyewe.
Dossa, mwalimu ambaye jana alikuwepo kwenye mazoezi ya Simba, pengine kuna baadhi ya vitu pia anavijua vya Simba kutokana na kuelekea mchezo wa kesho. Pengine hii inawaathiri kwa namna gani kuanzia benchi la ufundi, mashabiki na uongozi kwa ujumla wa Simba Sport Club?
Kwanza mwalimu kufanya mazoezi ndani ya Simba ni sawa sawa na kijana bodaboda kumchukua mwanamke ambaye ni mwanafunzi afu anaishi naye ghetto.
Na ni mbaya zaidi.
Mwalimu kufanya mazoezi ndani ya Simba ni sawa sawa bodaboda akamchukua mwanafunzi alafu akaishi naye ghetto. Hajalalishwa, hawajamsajili, unafanya naye vipi mazoezi? Au unakuja kwa majaribio?
Na walitahadharishwa na mwenyekiti kwamba kuna mchezaji wetu wanafanya nao mazoezi kwao.
Ina maana kwa hawajui?
Walikuwa wamjui ni nani?
Wanajua. Ahmedally sashazungumza hili jambo. Tunapambana kumpata Sele kutoka Wydad, lakini kuna wenzetu pia wanapushi. Tena wanapushi kwa nguvu kubwa. Sasa mshajundua kwamba mpinzani wenu anapushi. Nyinyi kwa nini mnaenda kumaliza? Mnaenda kumchukua Wara, mnakuja kuishi naye geto, afu mwanaume mwenye hela zake kaja akamchukua, maisha yanaendelea. Nani atamfunga paka kengele ndani ya Simba? Nani? Nani atamfunga paka kengele ndani ya Simba? Lakini Bushiri, usajili wa Selemani Mwalimu ndani ya Yanga ni usajili wa hamasa.
Wafanye nini Simba ili waje kupiga comeback ya kibabe na haya maneno yabadilike kutoka kwenye huzuni zije furaha?
Mambo mawili tu.
Ya kwanza.
Mambo mawili tu.
Ya kwanza.
Ambapo leo mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwekezaji wa Simba Sports Club wakeshe wakiomba Simba ende akamfunge Yanga kesho.
Hilo la kwanza.
Hilo la kwanza. Namba 2 ni wahakikishe Simba wanakwenda kumchukua Feisal Salum.
Bila ya hayo mambo kufanyika
kitanuka. Kitanuka.
Machafuko.
Sababu mimi siamini inawezekana. Steve Barker sio muumini sana wa Feisal Salum, inawezekana. Lakini Feisal Salum ameshaingia kwenye mioyo ya Watanzania. Ameshaingia kwenye mioyo ya wana Simba Sports Club. Ni mchezaji gani ambaye ataenda kuwafuta machozi Simba? Ni Fei.
No doubt.
Hata uwaletee Cristiano Ronaldo hivi sasa Simba hatashangilia kama watakavyomletea Feisal Salum. Hiyo ndio njia pekee ya kuwafuta Simba machozi. Vinginevyo kitanuka.
Shukrani sana.
Asante sana.